Kwanza natumai ya kwamba mlinisikiliza dakika 20 na mkamsikiliza mwalimu wa Kiislamu dakika 20, lakini kitu ambacho ninahuzunika sana ni kwamba mwalimu wa Kiislamu hakusikiliza hoja zangu ili aweze kujibu kama nilivyohoji. Kwanza, kitu cha kwanza amekubaliana na mimi ya kwamba isipokuwa tu ni Muhammad peke yake anayepiga Yesu ni mwana wa Mungu, hayuko nabii duniani amewahi piga. Kwanza hiyo ibarikiwe ndugu yangu, maana hiyo amekubali, hiyo imekubali, hakuna mwingine, hakuna kingine. Sasa ile kitu ambayo imekapita kwa sasa, umesema Petro na Yohana kwa sababu hawana elimu, hiyo ndiyo sababu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukimwona yeyote nabii ambaye hana elimu, huwa anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Msomaji, nisaidie Qurani 757 Inasemaje?
Inasema. 757 Qurani.
Inasemaje?
Inasema hivi 757 Ambao wanamfuata mtume,
Ehe, ndio. Ambao wanamfuata mtume, nabii aliye umi,
nabii aliye umi, asiyejua kusoma kuandika.
wala Kwa hivyo Muhammad hajui kusoma wala Kwa hivyo hana nini?
kuandika. Elimu.
Hana nini?
Elimu.
Na yule ambaye hana elimu anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Muhammad hana nini?
Hana elimu.
Anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Qurani 19:19 Wakristo, Bwana asifiwe.
Inasema. Amen.
Asoma hiyo Qurani.
19:19. Malaika akasema,
Huyu malaika Waislamu anamuita Jibril, sisi tunamuita Gabrieli. Nasemaje?
Akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ehe, maliza. Kwa hivyo Muhammad anasema malaika alitoa mtoto kwa nani?
Kwa Allah.
Akampelekea nani?
Mariamu.
Na huyo mtoto ni ambaye ni mtakatifu.
Yesu Mtakatifu.
Alitolewa kwa nani?
Kwa Allah.
Alitolewa kwa nani?
Kwa Allah.
Na ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Hiyo hajasoma.
Hajasema.
Akasema wala wanasema Mungu anamwona, hao ni makafiri. Unajua ndugu zangu, mnasema nyinyi mnaamini nabii, mnaamini manabii, huwa hamtusi manabii. Kwa hiyo inatakikana unapoongea kwa maneno yako usije ukawatusi manabii, usije ukawatusi manabii ya kwamba hawana elimu. Manabii ana elimu kukuliko. Wanasemaje? 6:45 Yohana.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Hiyo wafanyaje? Kwa hiyo manabii wanafundishwa na nani?
Na Mungu.
Manabii wanafundishwa na nani?
Na Mungu.
Yohana amesema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Amefundishwa na nani?
Na Mungu.
Na wanasema yeyote anasema Yesu ni mwana wa Mungu ni kafiri, Ate ni kafiri, Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Ni kafiri. Ni kafiri. Wa Mungu.
Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Nikanitolea 17 mstari wa 5. Nisaidie kitabu cha Mathayo, inasemaje?
Inasema alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli, jeupe, jeupe uvuli, Na sauti ikatoka katika lile wingu ikisema,
wingu jeupe, wingu jeupe likawatia maliza. Sauti katoka katika ikisemaje?
lile wingu Hakika huyu Ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ni nani? Ninaye Na hiyo sauti ilitoka katika wingu.
Wingu.
Tunauliza Biblia, ni nani anakuwa katika wingu anatoa sauti? Kutoka 19:9.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
tazama mimi naja kwako katika wingu,
katika Kumbe Mungu ndiye anakuwa katika Akasema Yesu ni nani?
wingu. Mwanawe.
Sauti katoka katika na Mungu ndiye anakuwa katika Akasema Yesu ni nani?
wingu, wingu. Mwanawe.
Yesu ni nani?
Mwanawe.
Wewe warudi shule bwana. Sasa akaja akaongelea Petro. Petro anawaambia, rudi nyuma yako Shetani. Yeye akadhani Petro kuitwa Shetani amekuwa Ibilisi. Hapana, Hapo juu kusoma, msomaji, hebu nipe Qurani Suratul Nas, unisomee fafanuzi yake, nimpe elimu ya shetani.
Mwalimu, inasema kwa lugha ya Kiarabu, kila mwovu hufaa kuitwa shetani.
Hana elimu wewe. Eh, kila muovu. Kwa hivyo mtu akifanya makosa anaitwaje?
Shetani.
Na tunauliza Petro alifanya makosa gani ndio aitwe shetani? 16:21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe, safi. Na kufanyaje? Kwa maliza.
Petro akamchukua kumkemea, hasha Bwana, hayatakupata.
Akaanza akisema hayo. Kwa hivyo Petro alipiga kifo cha nani?
Cha Yesu.
Ndio akaambiwa rudi nyuma yangu. Kwa hivyo alifanya makosa kupinga nini?
Shetani. Kifo cha Yesu.
Hiyo ni makosa.
Makosa.
Ndio akaitwa na wao wanapinga kifo cha ni makosa, wanafaa kurudi nyuma yangu.
Shetani. Cha Yesu. Ni makosa. Shetani.
Ndio shida hiyo. Kanaangalia hivi, kanaangalia, lakini ninashukuru kwa sababu nimejikakamua. Leo mitambo iko baya, kesho nitaitengeneza itakuwa sauti nzuri, alafu kieleweke nzuri. Msemaji, nisaidie kitabu kinaitwa Yohana 3:36.
Mwalimu, inasema amwaminie mwana anao huo uzima wa milele.
Inasemaje? Amwaminie mwana, anayemwamini nani?
Mwana.
Ana nini?
Uzima wa milele.
Wanaoamini mwana wa Mungu mkono juu. Wana nini?
Uzima wa milele.
Wana nini?
Uzima wa milele.
Maliza.
Asiyemwamini mwana mwana hataona uzima, hataona uzima.
Asiyemwamini ati watu wale ambao hawaamini mwana mkono juu. Watu wale ambao hawaamini mwana mkono juu. Wameanza kushindwa kuchukua mikono juu.
Wameshindwa.
Kumbe tutawabatiza hawa, tutawabatiza kwa maana wameogopa kuinua mkono juu.
Tunawabatiza.
Sasa Biblia inasema usiposema Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima. Mwarabu anasema finari jahannam khalidina fiha abadan.
Khalidina
Sasa msemaji,
Mwalimu,
sasa hizi dakika 3 naomba nizitumie vizuri. Waislamu hamuna aya katika Qurani, vitabu vyote mnavyoamini, nabii yoyote amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu, hiyo hamuna. Mko na Muhammad tu. Hata saa hii ukienda mahakamani na shahidi mmoja, hiyo ushahidi imetupiliwa mbali. Na leo mko na ushahidi mmoja wa Muhammad peke yake, tunatupilia mbali, kwa maana ni ushahidi wa mtu mmoja. Sisi tuko na mashahidi. Wa kwanza anaitwa Yahya, Yohana Mbatizaji. Anasemaje? 1:34 Yohana.
Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa
Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa ate nani?
huyu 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 ni mwana wa Mungu.
Ate nani? Huyo ni Yohana Alimuona Yesu?
Mbatizaji. Ndiyo.
Muhammad alimuona Yesu?
Muhammad hakumuona.
Yohana Mbatizaji Muhammad Yohana akasema huyu ni nani?
Alimuona. Hakumuona. Mwana wa Mungu.
Muhammad akakuja kusema si Akampinga nani?
Mwana wa Mungu. Yohana.
Akampinga nani?
Yohana.
Tena anampiga Mungu mwenyewe, anampiga mpaka Yesu mwenyewe. Msemaji, hebu nisaidie kitabu cha Wakorintho wa pili 1:19.
Mwalimu, inasema Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19.
Inasemaje? Yaani maandiko ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, hata kama ni kokoto kuzijaza gari. Nyinyi hamuna Muhammad peke yake, Muhammad peke yake, Muhammad peke yake. Kwani manabii wengine wote walikuwa bubu, hawakuongea? Sema hiyo.
Maana mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu, Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
Ehe, nani? Hata nani? Maliza. Alihubiriwa katikati yenu na sisi.
yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiye Masihi, bali katika yeye Ni ndiyo.
Maliza. Ndio. Bali ni nini? Ukiuliza Yesu ni mwana wa Mungu unasemaje?
Ndiyo.
Unasemaje?
Ndiyo.
Waislamu wanasema Biblia inasema Waislamu wanasema Biblia inasema Waislamu wanasema Kumbe ni wapika
Sio. Ndiyo. Sio. Ndiyo. Sio. Biblia.
Hayo hiyo sekunde inatosha. Kwa hivyo mimi nimeeleweka, Yesu ni mwana wa Mungu na haipingiki. Naomba mwalimu Atakayekuja, toa mtu mwingine kando na Muhammad anasema Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu hana mwana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subiri kidogo, Ustaz, subiri kidogo. Tuelewane walimu, tuelewane. Mada ambayo tunaizungumza sisi, out of the mada, hatutaki. Mada yetu ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu? Ndio haya ndiyo bayana. Endelea mwalimu wa Kiislamu, mwalimu wa Kiislamu, unatoka katika mada hii.
Haya, takbir kwanza. Kwa sababu kila mtu anasikia na kila mtu ako na masikio, usiwe shabiki. Nitamkaribisha mwalimu wangu kiboko ya Wakristo, imamu kiboko ya Wakristo, karibu. Takbir! Usiogope, takbir! Tutashinda kila siku sisi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum. Subiri mwalimu kidogo.
Allahu akbar.
Mwendo wa uvumilivu Waislamu, mwendo wa uvumilivu. Tunajua kila kitu, tuko kwenye kazi sisi. Mwendo wa uvumilivu, mwendo wa uvumilivu. Hatutaki kelele wala fujo. Asante sana mwalimu, endelea, endelea mada yako.
Kwanza Waislamu mkono juu, tujuane kwanza, Waislamu wote mkono juu. Waislamu mkono juu, waliokuwa nyuma wasogee kidogo, sababu saa hii ndio uhondo unaanza, mambo matamu yanaanza, tusogee mbele. Waislamu kuta ngumi kwa kidogo tena. Kristo mkono juu, usiwanyime raha, mkono juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika watu maskini kwa hii mdahalo ni Wakristo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wakorintho wa kwanza 15:19.
Aya, Korintho wa kwanza 15:19 inasema, andiko inasema, Kama katika maisha haya tu,
15:19. Inasemaje? Kama katika maisha haya tu
tumetumaini Kristo,
kama Wakristo wakimtumaini Kristo ni mwana wa Mungu.
Wakristo, Wakristo, Wakristo Maskini, maskini kuliko watu.
Ndio tena wamefanyaje? Kwa nini nasema Wakristo ni maskini? Kwa sababu Tito 2:13. Sikilizeni hapa. Nilisema Wakristo ni maskini kwa sababu Tito 2:13.
Tukilitazamia
Alafu
Yesu na utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Mungu mkuu Mwokozi wetu.
alafu na nani? Na nani? Sasa Biblia inafundisha Yesu ni Mungu mkuu. Huyu anakuja anawatangazia Wakristo Yesu ni mwana wa Mungu. Nani anasema ukweli? Akija aje apinge Biblia inasema Yesu ni Mungu, yeye baada aendelee tuseme Yesu ni mwana wa Mungu, na nyinyi semeni haleluya. Endelea tu. Na kwa nini anadanganya? 56 Yeremia.
Katika 56 Na katika 56 Yeremia inasema,
6 Yeremia, fanya haraka. Alafu anasema nataka mashahidi wawili, nitakutolea wengi. Soma hiyo.
50 Katika 56 Yeremia inasema, endelea kusema, watu wangu,
Aya 6. Inasemaje? Mungu sasa analalamika wakati alimsikia Ndacha akisema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu analalamika, anasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wamefanyaje? Mungu anasema Wakristo wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao Wachungaji wao Wachungaji wao Wamewapoteza.
Wamefanyaje? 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 Wakristo wamekuja kuwapoteza watu. Biblia inafundisha Yesu ni Mungu, huyu anakuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Tupate na Homework hiyo.
Tupate nani?
Halafu anasema nataka mashahidi. Kwanza tunamuuliza Allah, tumuulize Allah, tusimuulize?
Tumuulize, Tunamuuliza.
Muulize Allah, tusimuulize? 3:91 Qur'ani
Inasema,
Mwenyezi Mungu amefanyaje? Mwenyezi Mungu amefanyaje? Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Hana mwana.
Mwana mwana. Mwenyezi Mungu hana mwana yeyote. Shahidi wa pili. Sasa mimi nawauliza waliomuona Yesu direct. Yaani kuna watu walimuona Yesu, huyu hajamuona Yesu. Waliomuona Yesu wanamjuaje Yesu? 6:3 Marko.
6:6.
3 Marko.
6:3 Marko inasema.
Inasemaje? Huyu, subiri sasa. Wayahudi walimuona Yesu wanasema huyu, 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 huyu.
Huyu Si yule seremala,
Unaona, walimuona Yesu wanasema, wanashangaa huyu kwanza Yesu si yule seremala, fundi.
fundi ambao
Kwanza subiri. Mwana wa Mungu amekuwa fundi wa mbao, Mungu atakuwa nani? Msiba, endelea.
Inasema huyu si yule seremala, mwana wa Maryam na ndugu yao si Yakobo.
Endelea. Huyu alafu Pia na ndugu tena, Yesu ana ndugu. Huyu anasema Yesu peke yake, mbona ndugu zako ni wakaji? Kuja useme Yesu ni kaka yetu. Kwa sababu yeye anasema na ndugu zao, alafu andiko inasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Wamama wanaozaa ni wanaume ama ni nyinyi?
Wana wa mama.
Wamama ndio wanazaa, si ndio?
Naam.
Naweka hoja hapa, akija aseme Mariamu atoe andiko moja tu, aseme Mariamu amwambie Yesu, baba yako Mungu, tuache Uislamu tuende kanisani tukaimbe kwaya rap na rege za Yesu, kucha kucha, twende Yesu, ewe Yesu nakupenda kwamba kanisa limefurika.
Takbir!
Huyu nyumbani ndani kwa mtoto angalia kama unapenda Yesu sema ye ye, kama unapenda Yesu sema ye ye. Ndivyo akitoa andiko tu, Mariamu asema Yesu baba yako Mungu. Alafu naweka challenge hapa, Mkristo yeyote akija kujibu sana kabisa, wengine wafike Allahu akbar,
Takbir! Takbir!
wengine wote wafike tena, shida itaingia tena. Alafu nitoe nisitoe, nibutue nisibutue, nibutue nisibutue.
Utoa, ndio, ndio.
Mmoja mmoja 45 Yohana akafanyaje?
Gani? Nini? Bwana anafanyaje? Akamwambia, umemwona yeye, umemwona yeye, umemwona yeye, Ameandikwa na Musa katika Torati na manabii.
Akasemaje? Amefanyaje? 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 Huyo ni nani?
Yesu, Yesu mwana wa Yusufu,
Amefanyaje? Mwana wa nani? Mtu
Wa Nazareti.
Allahu akbar. Wahindi wanasema Krishna hii yani naweka challenge hapa.
Tunaita
Huyu unasema Yesu baba yake Mungu, andiko inasema Yesu baba yake Yusufu.
Yusufu, naam.
Unawauliza watu wote hapa, mtoto akiwa na mababa wawili anakuwaje? Anaitwa nani? Haya, atuonyeshe, atuambie jamani, Yesu ni mtoto wa haramu. Mimi sisemi, atuambie yeye mwenyewe. Alafu naweka challenge kwa sababu hapa ni tushe, bila pesa hulipii, unafundisha. Mungu aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Uje ujitolee hapa, kwa sababu Mungu ni sifa na Baba ni sifa. Mungu aliyemzaa Yesu ujitolee hapa, jamani, Yesu baba yake Mungu fulani, tuache Uislamu. Basi hoja yangu ni na nikirudi wakati wa swali nauliza hiyo hiyo swali, kwa sababu najua hawezi kujibu. Kama Wakristo wa nje wanaweza kumsaidia, wafike wamsaidie inshallah.
Bado dakika 2, 2.
Dakika 2 nyingi nyingi sana kabisa, nyingi. Tuulize Biblia, tusiulize?
Tunauliza,
Yesu ni mwanadamu ama ni mwana wa Mungu? Tuulize Biblia, tusiulize?
tunauliza.
Timotheo wa kwanza 2:5, kupiga hiyo.
Na Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza 2:5, yaani ukija kisela ama tunapiga kisela, ukija kihuni kihuni, vile vile hatuachi sehemu yote, tunakandamiza sema tunaenda kihuni juu, tunaenda kisela juu, vile vile tusoma hiyo
ukipiga kiuno, ukipiga kisera, kila kitu tunapiga. Timotheo wa kwanza 2:3 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja,
sana. Inasemaje? Kwa sababu sikiliza hoja, kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na wanadamu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Ni nani?
Wanadamu, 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 kama mimi
Wanadamu, wanadamu, wanadamu ni nani? Kristo Yesu. Basi andiko inasema Yesu ni mwanadamu, huyu anakuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kapata wapi? Huyo ni msiba. Leo Yesu ni mwanadamu. Tuulize Qur'ani, tumalize. Je, Qur'ani inasema ni 61:6 Qur'ani, tukae chini
katika 61 61.
moja. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni
Rasulullah
soma hiyo.
Naam, katika 61 aya ya 6 mheshimiwa inasema Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Inasemaje? Inasemaje?
61 aya ya 6 inasema, Na mheshimiwa inasema, andiko inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Inasemaje? Huyu sasa ni Yesu mwenyewe anasema
ya kwamba
Wayahudi
kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, Yesu anasema sasa mwenyewe, mimi Yesu ni nani?
hakika hakika mimi Hakika mimi Mtume wa
Ni nani? Mwenyezi Mungu. Inna ilaihi rajiun. Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wala silaha! Wala silaha! Naona amemaliza mwalimu wa Kiislamu. Kuna maswali hapa, tuko na dakika 8. Mwalimu wa Kiislamu utauliza maswali kwa dakika 3, mwalimu wa Kikristo atajibu kwa dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi siendi mbali, nauliza swali ile ile tu, Mathayo 1:18 kwanza.
Filipo,
Mathayo 1:18 kuzaliwa kwake.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuweko hivi: Maria mama yake alipokuwa ametoka na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye Yusufu mumewe kwa vile ilivyokuwa.
Safi. Ehe. Alafu afanyaje? Alafu afanyaje? Ehe. Basi andiko inasema Yesu mama yake Mariamu, akasema baba yake Mungu. Mariamu akimwona Mungu atamwita nani? Kwa kuwa mtoto wake ni Yesu. Narudia swali, Mariamu akimwona Mungu atamwita nani? Kwa sababu amesema mtoto wa Mariamu baba yake nani? Mungu. Mariamu akimwona Mungu atamwita nani?
Akuja jibu.
Aje aseme. Alafu ya pili sasa, Mungu aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Jina tunataka, hatutaki baba. Baba ni sifa, kila mtu ni baba, hata mimi baba. Tunataka jina. Mungu aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Kushna.
Asante, asante sana mwalimu wa Kiislamu. Umemaliza dakika zako tatu. Tuelewane jamaa, hii ni mhadhara. Watu wote wanatuangalia, wengine wanarekodi. Kidogo sifa mbaya. Endelea mwalimu.
Haya, kwanza swali ameuliza, naomba nilijibu kama alivyouliza, maana anauliza Mungu ambaye aliyemzaa Yesu anaitwaje? Kwanza nifikie 83:18 Zaburi. Kwanza nikupe jina ya Mungu ambaye ni babake Yesu, nitakupa jina. Alafu baadaye, kwanza nimeona elimu yako ni kidogo, isipokuwa una tumaneno tumaneno twingi. Hiyo tu ndio nitazima tu, kabla tumalize wiki hii itakuwa nimekuzima hiyo tumaneno twako. Soma hiyo ehe.
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova, Yehova.
Wajue ya kuwa nani hata nani? Basi ndiyo jina la babake Yesu. Sasa tunauliza sasa, tunaingia katika akili zake. Yeye anadhani Yesu anakuwa mwana wa Mungu Kwa kuzaliwa na Mariam kule Bethlehemu. Hiyo ni elimu kidogo, ndugu yangu. Wacha tuulize Yesu sasa. Wewe Yesu ulikuwa mwana wa Mungu lini? 17:5 Yohana.
Na sasa Baba,
Yesu alisema, na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe,
unitukuze mimi pamoja nawe,
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu Kuwako.
kufanyaje? Kwa hivyo baba wa Yesu alikuwa na Yesu kabla ya ulimwengu Mariamu alikuweko?
kuwako. Hapana.
Lakini Yesu na baba yake walikuweko kabla ya ulimwengu
Walikuweko kuwako.
Hiyo nafikiri anajua hii. Unafikiri anajua?
Hajui.
Sasa kuna watu walikuwa na akili kama hizo. Nisaidie 8:56 Yohana.
Inasema, 8:56 kitabu ni cha Yohana inasema,
Inasemaje? Alafu anauliza wapi Mariamu anamwambia Yesu Mungu ndiye baba yako. Kwani Yesu si baba yake? Waambie.
Inasema,
Ina maana wewe kiboko ya Wakristo hujui baba yako, mpaka uambiwe na mama yako ndiye baba yako, hujui? Sema hiyo.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakapoiona siku yangu, Naye akaiona akafurahi.
Maliza. Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Nawe
Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, Yeye Ibrahimu asijakuwako,
Ndio. Ndio. Yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi mimi Basi.
mimi niko, niko, niko.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Anaomba watulize kundi, sababu sijui wanaenda pande gani, ama tuendelee tu?
Tuendelee.
Wacha sisi tuendelee, wakimalizana tunaanza kufanya huko watakupata tu. Haya.
Kidogo mwalimu, naona kuna ajali kidogo inafanyika hapo, sio fujo, sio kelele, ila ni ajali inafanyika.
Okay. Oh, ni ajali ya pikipiki. Haya, sawa sawa, wacha mimi niendelee. Kwa hiyo Yesu anamwambia Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Alafu akaja na bwebwe akasema Wakristo ni maskini kuliko watu wote. Kwa nini andiko likasema hivyo? Msomaji enda pale Wakorintho wa kwanza 15 anzia 17.
Inasema 15:17, Wakorintho wa kwanza, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Ndio. Ndio. Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure.
Hakufufuka,
Kama Kristo hakufanyaje?
Hakufufuka, watu wote.
Tutakuwa maskini kuliko Kama Kristo hakufanyaje?
Hakufufuka.
Haya, soma 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Kwa hivyo Kristo ameshafanyaje?
Ameshafufuka.
Kwa hivyo Wakristo sio nini?
Sio masikini, Sio masikini, Amefufuka.
Sio nini? Maana Kristo amefanyaje? Lakini Muhammad hajafufuka.
Alizama, Hajafufuka.
Kwa hivyo wao sio maskini Kuliko watu wote.
kuliko watu wote.
Mimi swali lako nimekujibu. Akakuja akasema wachungaji wanapoteza, akasoma 56:10, 11, sio wachungaji wote. Sema 11 hapo.
Inasema,
Imesema wachungaji wasiofahamu neno. Ukiweka tu wachungaji, hata ala mwenyewe ni mchungaji, Utakuwa umemweka ala hapo kwa wachungaji, maana ala ni mchungaji.
Dakika moja mwalimu.
Ukisema wachungaji wanapoteza, ala utakuwa umemweka ndani. Andiko imesema wachungaji wasiofahamu neno, sio kila mchungaji.
Inasema 50:11,
Ndio. 56:11.
Yeremia ama Isaya.
Isaya. Nafikiri muda wangu umeisha.
56:11 inasema hivi, Na mbwa hao wanatoa sana, hawashibi kamwe, Nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Inasemaje? Ndio. Yeye akasema tu wachungaji akanyamaza.
Akanyamaza.
Kumbe ni wachungaji wasioweza kufahamu ndio wanapoteza Sasa hiyo ndio nafikiri anaweka viraka kwa maandiko na si vizuri.
neno watu.
Nimekujibu. Sisi ndio tunauliza.
Sana. Nafikiri muda unaenda kutukimbia, tutakaribisha mwalimu kwa kuweza kuuliza pia swali kwa upande mwingine. Kwa hiyo ina dakika 3 za kuuliza na mwalimu akiwapigia dakika 3. Karibu.
Sasa mimi swali yangu nauliza katika mada ya leo. Katika mada yangu nimehoji kuna nabii mwingine kando na Muhammad Amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu? Hiyo imekosa. Mmekubaliana hakuna mwingine, ni Muhammad peke yake. Sasa nauliza swali sasa, na ninaomba nijibiwe swali. Katika Biblia kuna mahali, kuna andiko Yesu amewahi sema mimi ni mwana wa Mungu? Kuna andiko kama hilo? Kama iko itoe, kama hakuna useme hakuna. Hiyo ndio swali yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza mimi nimeuliza swali langu kwanza, Waislamu kwanza tulieni. Niliuliza tu swali nyepesi tu, iseme Mariamu amwite Mungu, Mariamu amwite baba yake Yesu. Basi hakutoa andiko Mariamu anamwita. Ya pili nikauliza baba yake Yesu anaitwa nani? Anasema oh, sijui Yehova. Ukurasa iko wapi kitabu? Yehova Matata amesema hivi, anasema baba yake Yesu ni Yehova. Yehova kwanza sio Mungu. Ukurasa 25, soma hiyo kwa Yehova Mkizani. Inasemaje?
Unasema wasomi wa Biblia wanasema,
Inasemaje? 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 Uspike.
wanasema Yehova, Yehova,
Aha. Rudia tena. Subiri kwanza. Huyu akasema Yehova ni jina ya Mungu. Rudia, soma hiyo.
Yehova
Ni nani? Ni nani?
Mungu Mkali.
Andiko sema Yehova ni nani?
Yehova, Yehova ni Mungu wa uongo.
Ni nani?
Allahu Akbar.
Yehova ni Mungu wa uongo, hawezi kuwa baba wa Yesu. Alafu anauliza swali, wapi andiko Yesu alishawahi kusema eti baba yangu ni Mungu? Tena sisi tunapinga Yesu baba yake sio Mungu, anatuuliza andiko gani iseme Yesu aseme baba yangu ni Mungu? Hatuwezi kutoa kwa sababu sasa 31 Yohana.
Ukishuhudia mwenyewe,
Yesu anasema nikijishuhudia mwenyewe, nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kitu.
ukishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kitu.
Hata kama Yesu akisema baba yangu ni Mungu, hiyo itakuwa tu uongo, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema ushuhuda wangu si kitu. Sasa tuuliza nini? Ndio ulio swali iliyoenda shule Qur'ani 112 aya 3 4 inasemaje?
Unasema nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema ewe Mwenyezi Mungu ni mmoja tu,
Anasemaje? Sema kwanza, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu anastahili kusudia na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kwa kumwomba na kumtegemea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudia na viumbe vyake Hakuzaa,
Allah kwanza, sikiliza, lam yalid, hakuzaa, hakuzaa, hakuzaa,
hakuzaa, hakuzaa, wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
hakuzaliwa, hata mmoja.
Allahu Akbar.
Kwanza Mwenyezi Mungu hafanani. Kwa mfano tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, inaingia dozi mpaka napiga kelele, sindano dawa inaingia, awache piga kelele.
Imeingia dozi, itakwenda kituo na Yesu.
Alafu sikiliza, mtoto kawaida ya mtoto mwanamume anafanana na baba yake, na Allah hafanani.
Naam,
2:21 Luka moja,
katika Injili. Naam,
1 minute nyingi hiyo. Soma hiyo 2:21 Luka
2:21 Luka inasema hata zilipotimia siku na ana za kutahiri aliitwa jina lake, jina lake Yesu, Yesu.
inasemaje? Anafanyaje? Nani? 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 Mtoto mwanamume anafanana na nani?
Naam, na baba yake.
Anafanana na nani? Uje utuonyeshe sasa baba yake Yesu ambaye umesema ni Mungu katahiriwa lini? Asalamu alaykum.